Hivi ulishawahi kusikia jina Satoshi Nakamoto? Basi huyu ndiyo kigogo wa dunia. Jina langu naitwa Volda bin Baijuka. Wakati rais wa El Salvador akinuia kutangaza kuwa biashara ya pesa za kidigitali yani Bitcoin kuwa ni biashara halali nchini humo, watu wengi duniani hawamjui mvumbuzi wa Bitcoin. Ni mfumo wa malipo kwa njia ya mtandao. Sarafu moja ya Bitcoin kwa Tanzania ni sawa na shilingi milioni 83,26,221. Bitcoin ni zao la utundu wa wataalamu wa kompyuta, yani programmers. Dunia ya leo matumizi ya kompyuta ni kama haki za binadamu, hayakwepeki kabisa. Lakini ni nani hasa alivumbua Bitcoin? Kwa kiasi kikubwa mvumbuzi anaweza kuwa ni mtu au kikundi cha watu ambacho hakijulikani. Ni kama hapa kwetu Tanzania kwa uwepo wa mtu anayejiita Kigogo, ambaye ni msumbufu wa vichwa vya watu wengi sana. Kila sekta yupo, unmoved to mover. Kigogo kama binadamu wengine, wakati mwingine na yeye anatoka kapa. Katika Bitcoin jina ambalo linabebwa zaidi ni Satoshi Nakamoto. Jina la Satoshi Nakamoto ni kama kigogo tu, kwani hakuna anayejulikana wazi kuwa ndiye mvumbuzi wa Bitcoin. Huenda wanajificha kutokana na sheria za fedha za nchi mbalimbali kuifanya Bitcoin kuwa haramu. Watu mbalimbali wamehisiwa kuwa ndiyo Satoshi Nakamoto, kama vile ilivyo kwa makisio ya kuwa kigogo ni nani hapa kwetu Tanzania. Basi Bwana Dorian Satoshi Nakamoto, Marekani mwenye asili ya Japan, ni mmoja kati ya ambao wanahisiwa kutokana na jina lake la pili na la tatu, lakini katika mahojiano alikataa. Saa 5 baada ya mahojiano katika tovuti ya mhusika au wahusika wa Bitcoin iliandikwa I am Satoshi Nakamoto. Walijuaje kuwa kuna mahojiano yamefanyika? Bado wavumbuzi au mvumbuzi wa Bitcoin anajipambanua kwa jina la Satoshi Nakamoto. Elon Musk, mtaalamu wa fizikia na anga za mbali kabisa, ni mmoja kati ambao wanahisiwa kuwa ni wavumbuzi wa Bitcoin. Novemba 28 mwaka 2017 alikanusha kuwa yeye siye Satoshi Nakamoto ambaye anahusishwa na Bitcoin. Vile vile mfanyabiashara wa dawa za kulevya Bwana Paul Leroux vile vile alihusishwa kuwa ndiye Satoshi Nakamoto mwaka 2019 na yeye pia akakanusha. Inaonekana Satoshi Nakamoto ni genius mkubwa sana kiasi cha kuzinyima raha benki nyingi duniani kutokana na biashara ya pesa za kidigitali. Mtu huyo anahisiwa kuwa ni mtaalamu wa juu kabisa wa mifumo ya kompyuta. Mwaka 2016 jarida la Financial Times liliwataja watu watatu. Wa kwanza ni Adam Back, wa pili ni Hal Finney na watatu ni Nick Szabo. Wa hao ndio wanahusika na uvumbuzi wa Bitcoin na wanatumia jina la Satoshi Nakamoto kama jina la mficho ili kuendesha shughuli zao, lakini ushahidi hakuna. Ingawa Hal Finney katika maisha yake amewahi kujihusisha na biashara hii, huku akiwasiliana na mtu anayejiita Satoshi Nakamoto bila yeye kumjua. Hal Finney ni bingwa mifumo ya kompyuta. Mwaka 2013 wanahesabati wawili wa Israel, Dorit Ron na Adi Shamir, waliandika makala ndefu sana ambapo walimtuhumu Ross Ulbricht kuwa yeye ndiye mvumbuzi wa Bitcoin na anatumia jina bandia la Satoshi Nakamoto ili asijulikane. Hata hivyo, ushahidi hakuna. Wataalamu wengi wa mifumo ya kompyuta wanahisi kuwa Satoshi Nakamoto ni mtu mmoja au ni kikundi cha watu. Ni kama ilivyo kwa kigogo hapa kwetu Tanzania, msumbufu wa ajabu sana. Watu kadhaa wamewahi kutuhumiana kuwa wao ndio kigogo, lakini majibu thabiti kwa wengi hayajulikani.
Ndivyo ilivyo kwa Satoshi Nakamoto. YouTube channel ya Ballet Sociable katika moja ya makala zake za mwaka 2020 ilimtuhumu Adam Back kuwa yeye ndiye mvumbuzi wa Bitcoin na anatumia jina la Satoshi Nakamoto ili asijulikane. Kwa hakika jina hilo moja kwa moja asili yake ni huko Japan, lakini halitoi ushahidi wa moja kwa moja kwamba mvumbuzi wa Bitcoin ametoka huko Japan. Ingawa Dorian Satoshi Nakamoto ana asili ya Japan, labda wajanja wameamua kutumia jina lake kwa makubaliano, au pia yeye mwenyewe anajua mpango mzima, kwani na yeye licha kuwa daktari pia ni mtaalamu wa mifumo ya kompyuta. Machi mwaka 2013, mwandishi Ted Nelson alimtaja mwanahesabati mashuhuri wa Japan Bwana Shinichi Mochizuki kuwa yeye ndiye mvumbuzi wa Bitcoin na kwamba ndiye anayejiita Satoshi Nakamoto ili asijulikane. Baadaye katika jarida la The Age iliandikwa makala ambayo ilionyesha kuwa Bwana Shinichi amekanusha madai ya kuhusika na uvumbuzi wa Bitcoin na wala yeye siye Satoshi Nakamoto. Biashara ya Bitcoin inasugua vichwa vya wengi sana, hasa katika upande wa usalama wa fedha. Oktoba 2011, mwandishi wa habari za uchunguzi wa jarida la Fast Company Bwana Adam Penenberg aliwataja watu watatu. Wa kwanza ni Vladimir Oxman, Neil King na Charles Bry. Wa hao ndio wahusika wakuu wa biashara ya Bitcoin. Kwa mujibu wa mwandishi Adam, watu hao watatu walikuwa na mafaili kadhaa yaliyohusiana na Bitcoin. Pia watatu hao walianzisha tovuti ambayo ilisajiliwa siku 3 baada ya watatu hao kupata fomu ya umiliki wa biashara ya Bitcoin kwa jina la Satoshi Nakamoto. Hata hivyo, wote watatu walikanusha madai hayo. Bado hakuna anayekubali kuwa ni mwanzilishi wa Bitcoin. Pengine ndiyo kusema adui hana rangi. Kwa ujumla, sura, utaifa, rangi, kimo, umri wala jinsia mvumbuzi au wavumbuzi wa Bitcoin hawajulikani. Waliohisiwa na kutajwa na wengi sana, ingawa mimi nimewataja wachache tu. Katika wingi wao huo hakuna mwenye vinasaba na watu wa Japan, ingawa jina ambalo linatumika ni la asili ya Japan. Watu hao wasiojulikana inaelezwa kwamba ni wataalamu wa juu kabisa wa mifumo ya kompyuta. Sijui kama kigogo hapa kwetu Tanzania na yeye ni mtaalamu wa mifumo ya kompyuta, lakini jina la Satoshi Nakamoto ndiyo jina la mficho ambalo limetumiwa na mwendeshaji au uendeshaji wakuu wa Bitcoin. Ile habari ya kuambiwa ukileta watu wawili unapata asilimia kadhaa, na wao wakileta watu wawili kila mmoja, basi pato lako linaongezeka, alafu fedha huzioni machoni wala mikononi mwako. Huo ni utamaduni wa Bitcoin. Taifa la El Salvador, rais wake ananuia kuifanya biashara ya Bitcoin kuwa ni halali kabisa nchini mwake na kwamba ifanyike tu hadharani, huku watakaojihusisha na biashara hiyo walipe kodi. Bitcoin ni kama bangi tu. Nchi nyingi duniani kwa muda mrefu zimekuwa zikipinga kilimo cha bangi kutokana na bangi kutumika vibaya na kuhesabiwa kuwa ni madawa ya kulevya. Baada ya utafiti wa kina, sasa bangi inageuka kuwa ni kitu cha thamani kubwa sana. Dunia hii ya sasa yenye matumizi makubwa ya kompyuta ina mengi mno, lakini bado ni kitendawili kigumu sana kuwa Satoshi Nakamoto ni nani hasa na kwa nini atumie jina la asili ya Japan. Huenda nchi nyingi zikihalalisha biashara ya Bitcoin, basi Satoshi Nakamoto atajulikana mwenyewe bila shaka na kigogo wa hapa kwetu Bongo, na yeye pia atajitokeza. Kigogo wa dunia anayetikisa sekta ya fedha ni Satoshi Nakamoto, ambaye hajulikani rangi, kimo, jinsia wala taifa lake, ingawa wengi wanaohusishwa ni wanaume. Sasa huyo ndiyo kigogo wa dunia, Satoshi Nakamoto.
Mimi naitwa Volda bin Baijuka. Unaweza pia kunifollow kwenye ukurasa wangu wa Instagram kwa kuandika Volda BN Baijuka. Tukutane wakati mwingine, asante.